Kipa mahiri na naomba mwalimu wa mchezo wa Royal Elite ulinde sana huyo golikipa, maana ni kipaji cha dunia kabisa nakwambia. Pia namuomba mwalimu wa michezo wa Erastus amwangalie kwa jicho la pili golikipa wa Royal Elite, hata kama alikuwa hesabiwa wote ile tutaongea hata dola za Kimarekani 50,000 basi tunaweza tukalipa. Kocha
Namna gani kule kabisa wanakwenda, lakini wanadhibitiwa vizuri kabisa kule.
kabisa,
Mpira unakuwa mwingi, unatoka nje, unakuwa ni wa kurusha kuelekea lango 0 bao 2 kwa nunge. Basi kipindi cha kwanza kimeisha, huku matokeo
maji anashushia maji baada ya kuona kwamba Vinicius Junior umetazamwa na mtaalamu hapa, kipaji chako hakitaenda bure.
Alvis Pam.
First side Alvis.
Asante sana, tulikuwa nami Sylvester.
Basi bila kusahau nami mtangazaji namba 2
Za Erastus ili kupata uchambuzi makini kutoka kwa wachambuzi wetu wakiongozwa na mwalimu Augustine Stefano.
kwa mpira ulivyoonekana mwanzoni, ulianza kwa presha kubwa bila kusahau Royal Elite ni timu nzuri sana kama nilivyosema, hasa ikiwa inalindwa sana na golikipa wake namba 1, bila kusahau mabeki wake.
Bao goli 2-2.
Lakini changamoto kubwa imeruhusu goli la mapema sana bila kutarajia, kitu ambacho kimewatoa mchezoni na wakaweza kuruhusu hata goli la pili.
Na ni nini kifanyike ili Royal Elite warudi katika kwenye mchezo?
Basi hawana cha kupoteza, kocha afanye mabadiliko ya haraka, hasa kuongoza kuweka washambuliaji ili kuweza kushambulia kwa kasi kubwa sana.
Unaonaje kocha wa Erastus Star atakuja kivingine au atakuja hivyo hivyo, au kuna mabadiliko atakayofanya ili kuongeza au kulinda, au atakuja kushambulia, au anaweza akatoa washambuliaji akaingiza viungo ili kulinda matokeo aliyoyapata?
Timu za kawaida ukimfunga mwenzako goli mbili, timu ya kwanza siku zote timu ya namba 1 ikishinda goli mbili huwa inaenda kudefend, lakini kwa Erastus hii sioni kabisa kwenda kujidefend, wanaenda kushambulia kwa sababu wana wachezaji wengi sana wako benchi, na nina uhakika kwamba mechi itakuwa nzuri sana hata kipindi cha pili. Na mtazamaji wa kabumbu ya Erastus Pre and Primary School wakiwa wanachuana vizuri vikali sana na Royal Elite. Mchezo unaendelea mubashara katika viwanja vya Erastus, bila kusahau Azam TV wakiwa wanaangalia mubashara kabisa. Fungulia king'amuzi chako lipia shilingi 28,000 kabisa uweze kuona, bila kusahau ya kwamba.
La kiungo na Royal Elite wameshindwa kabisa kufurukuta pale katikati, hata mpira inapopigwa haivuki. Mchambuzi Garibu Mzinga, mchambuzi.